Cha mjadala mkali sana wakati ule. Sema karibu sana na bila kupoteza wakati, kwa sababu nilikuwa nimemwahidi kabisa itakuwa ni lisali moja na kitu kidogo. Tena kwake mheshimiwa, karibu sana.
Asante Kamau.
Siku nyingi.
Kweli siku mingi. Siku nyingi.
Siku nyingi kiasi eh? Haya.
Lakini tunajaribu juu chini, tunashukuru Maulana.
Yeah.
Tunang'ang'ana.
Yeah.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Mara ya mwisho ulikuwa hapa ilikuwa ni katikati ya wako wewe kuwa MP au kuwa MP na sasa haukuwa DG hapo katikati sasa. Lakini background kubwa sana yako ni ya MP na sasa umeingia katika masuala ya ugatuzi. Sijui kama kuna tofauti yoyote ambayo unaona Mheshimiwa Mwangangi katika mambo, kwa sababu yote ni uongozi, lakini natumai hapa sasa kuna tofauti.
Tofauti ni kubwa.
Aha.
Tofauti ni kubwa sana.
Mhm.
Sababu hii ni serikali. Ile ingine ilikuwa ni mjumbe na kamati yake ya NGCDF na alafu kamiti zingine za mbunge na kufanya miswada katika mbunge.
Yeah. Mhm. Yeah. Yes.
Lakini hapa kuwa naibu gavana, hapo ni sana sana kumsaidia gavana na kusaidia county tusonge mbele.
Yeah.
Yes.
Ni kama
Na kuna challenge kubwa sana sababu ukiangalia nchi zozote ambazo zimeendelea ulimwenguni kote waliangalia maneno ya ugatuzi na wakaitekeleza vizuri.
yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Hayo ni mambo nimesomea, wachana na kuwa naibu gavana.
Yeah.
Nikiangalia saa hii ugatuzi katika taifa letu la Kenya iko na changamoto yake na kuna yale mema tumetenda kama kaunti ya Machakos, na nikiangalia kuna tofauti, ni kama mchana na usiku.
Okay. Naam. Mhm. Okay.
Yeah.
Tena hii ni kaunti mzima. Wakati ule ulikuwa Yatta.
Yes, nilikuwa Yatta.
Ni sehemu tu ya Machakos.
Yes.
Aha. Okay. Na kama nilivyosema tutaweza kuingia katika hili la ile unaweza sema ni assessment, ile tathmini ya yale ambayo mnayafanya, na kwa sababu nilikuitia hilo, sitakunyima nafasi hiyo kubwa kiasi ya kusema haya sisi kama serikali ndio tumeyafanya, lakini maswali yanaweza kuuliza hata yale ambayo tulikuwa tumetumiwa kitambo, hapo kitambo. Gavana Wavinya Ndeti, ako namna gani? Pia namjua, yeye namjua tu akiwa MP, alikuwa Kathiani eh?
Gavana. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes. Sasa wewe sasa ndiye unaweza kutuambia first hand, yeye sasa Mheshimiwa Wavinya kama governor, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Yeah.
Kwanza kila mara anatukumbusha, ananikumbusha kwamba tuko pale tufanyie wananchi wa Machakos kazi na naongoza kwa mfano, sababu huyo ndiye kiongozi wa kwanza ambaye amechaguliwa.
Mhm.
Nimeona akiamka asubuhi mapema, saa 1 anaweza kuwa kwa ofisini na kutoka saa ingine na karibu midnight usiku kabisa akiendelea kupanga na kuangalia ni nini tunaweza fanya.
Mhm. Mhm. Okay.
Na nimeona ile naweza wazungu wanaita commitment. Akona hiyo commitment kwa watu wake, amejitolea na kuleta kila mtu pamoja ndio tufanyie kazi wananchi wa Machakos.
Mhm. Kule kujitolea sasa. Okay.
Na kuna changamoto mingi kwa sababu tulipata zile tunaita pending bills ya zaidi ya bilioni 3.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ikawa na changamoto ingine, na wiki ile tulikula kiapo kuingia ofisi, gavana Wavinya Ndeti akapata barua kutoka kwa serikali kuu kupitia kwa Control of Budget.
Yeah.
Tuambie hizi bilioni 3 utalipa lini na utalipa haji, usipolipa pesa upati.
Mhm. Okay.
Sasa ikawa changamoto ni mingi, na unajua kuna mahospitali, watu wanataka maji, watu wanataka barabara, watu wanataka maendeleo. Hiyo yote kuiweka ikuwe sawasawa na uipange ikuwe sawasawa haijakuwa rahisi.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo kwa kusema kweli, nimeona mkubwa wangu ni kiongozi ambaye amejitolea.
Mhm. Kwingine ambao tunasikia ama kujishuhudia.
Wakati niko na mkubwa wangu, mbali na kujua ya kwamba tuko pale tufanyie wananchi wa Machakos kazi na tuangalilie ya kwamba Mungu alituweka pale akiwa na nia na sababu zake ambazo ni zaidi sana tuangalie watu wake.
Mhm.
Lakini niseme usidanganywe na mtu. Hakuna viongozi. Hata even at national level uwanga wana makosano iko, malumbano yapo, lakini viongozi jinsi wanatatua hiyo migogoro ndio ina determine uongozi wenu.
Yeah. Okay.
Devolution mingi ile nimeona katika taifa letu na kule kuna migogoro, unapata either gavana ama naibu wake wote hawajakuwa viongozi katika public sector, hawajakuwa either elected anywhere, they have never contested. Hii ilikuwa mara yao ya kwanza, na wakiingia pale kila mtu ako na nia yake.
Okay.
Na wengine hawaelewi ukiwa naibu gavana ama ukiwa gavana ni nini unatekeleza. Lakini sana sana mi nasema uongozi ni jambo la maana sana. Uwe umesoma hujasoma, uongozi ni jambo la maana sana, kwa sababu ni kupitia uongozi wako utaleta kila mtu pamoja. Kila mtu ikiwa ni professional, umempatia kazi ama anafanya jukumu fulani, atafanya kazi yake na afanye kulingana na vile inatakikana.
Yeah. Okay.
So migogoro ipo, lakini lazima hata mimi nisiketi hapa, hata gavana wangu akiketi hapa atakwambia ni kweli. Mara nyingi tunatofautiana na naibu wangu, lakini tuko na njia ya kutatua yale maswala.
Okay. Okay. Kwa sababu tulikuwa pia tukuulize kuhusiana na ugatuzi kwa ujumla tu, ili tutaigusia tu kwa labda dakika 5 peke yake, Mheshimiwa Mwangangi. Sasa umeuonja ile first hand, umesema nyinyi ni serikali na ni kweli. Unaweza sema ugatuzi, na tutumie tu mfano wa kaunti ya Machakos, eh? Ugatuzi umeleta mabadiliko gani mema kwa tukitumia huo huo mfano wa Machakos, kuanzia ugatuzi uanze. Hapo baadaye tutaweza kujua nyinyi mmefanya namna gani. Lakini tunasema kwa ujumla kwamba bila ugatuzi hili na hili na hili na hili Machakos, lile ambalo mnaona hatungekuwa nalo, Mheshimiwa Mwangangi.
Kwanza niseme ugatuzi katika taifa letu, kuna yale maswala ama kuna zile services ambazo zipelekwa katika kaunti zetu. Baadhi yazo ni kilimo, baadhi ya hizo ni afya, maji na mengine. Saa hii Machakos ile fedha tumepata tangu devolution ikuje, nikianzia na ile ugatuzi mahali ilianzia, ukiangalia hatungekuwa na mambo yale yanaonekana na wananchi. Uangalie saa hii miradi ya maji mingi sana ambayo iko katika pembe zote za kaunti yetu ya Machakos. Ukiangalia barabara zimetengenezwa katika wodi zote katika Machakos yetu. Ukiangalia upande wa kilimo, kuna yale tumefanya ambayo serikali kuu haingekuwa inaweza fanya.
Yeah.
Ukiangalia saa hii ikiwa ni madaktari tunaendelea kuwapeleka nchi za ng'ambo, kuendelea kuwapatia more experience ndio wakuje kuhudumia watu wetu. Na ukiangalia mambo mengine kama nimezungumzia barabara, nimezungumzia maneno ya hospitali, mahospitali yanaendelea kujengwa hata saa hii.
Okay.
Ukiangalia sana sana kwa sababu Ukambani yote wachana na Machakos, shida yetu ni maji.
Yeah.
Ukisema shida 10 watakwambia maji, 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 maji. Vile tunaendelea kutengeneza mabawa ya maji na kuchimba zile boreholes. Ukiangalia hayo ni mambo hayakuwa pale. Na ukiangalia saa hii ugatuzi kuna ile pesa inatoka katika serikali kuu inakuja katika kaunti ya Machakos. Hiyo hapo mbeleni haikuwa inakuja, tulikuwa tunategemea tu maneno ya CDF na ile miradi Mheshimiwa mwenda zake Mwai Kibaki alikuwa ameweza kuleta kabla ya katiba letu la mwaka wa 2010.
Kile ambacho bila shaka najua hiki ndicho mlikuwa mna waambia na kuwaahidi wakazi wa Machakos kuwa tukiingia tu basi tutaanza kuona hiki na hiki na hiki. Hicho ndicho kikuu kabisa, ile hewa safi ambayo mtasikia kwamba serikali yetu iko ndani. Tuanze hapa mheshimiwa, Lazima kuna yale ambayo mlikuwa mmesema mnakula mori, muingie ndani sasa ya ofisi ili muweze kufanya kazi.
Yeah.
Kitu tuanze na cha kwanza.
Kwanza Machakos tuko na ule mfumo wa chakula mezani, pesa mfukoni. Kwa hivyo jambo lolote tunalolitenda tulikuwa nayo wakati wa campaign, hata wakati huu.
Hiyo mlikuwa nayo wakati wa campaign, mlikuwa mnaita hivyo hivyo
Chakula mezani, pesa mfukoni.
kwa Kikamba? Lazima nishaona hizo nini billboards, lakini hapo chini kuna vile wanaandika inakuwa tamu sana. Sema tu ili waelewe.
Tunasema
Kwa sababu kuna vile wameandika.
leo mezani, pesa mfukoni.
Yeah, ndio hiyo basi.
Ndio hiyo.
Hiyo sasa nadhani ndio inaingia sasa kwao kabisa wale wanasikiza.
Sasa sasa
Umeisema sana kwa Kiswahili ili labda Wakenya wote waelewe. Umeisema inaitwa?
chakula mezani, pesa mfukoni.
Okay, sasa hiyo ndio kabisa ilikuwa ni
Jambo lolote tunalotenda hata wa leo ni hiyo inaleta chakula kwa meza na inaweka pesa mfukoni kwa watu wetu.
Okay, mlianza vipi sasa?
Sasa jambo la kwanza ni tulipoingia, kila wodi ilikuwa inapewa kama bags za zile zinaitwa nini, hii upanzi, zile mbegu walikuwa wanapewa familia 200. Kwa wakati huu tumepeana kila wodi 1,500. Tangu devolution ianze, hiyo haijawahi tendeka.
Okay.
Itaongeza usalama wa chakula katika kaunti letu. Watu watalisha familia zao na pengine walishe familia zingine katika taifa letu. Jambo la pili, maji. Ukiangalia maji kama raundi hii tumefanya mabwawa ile tumefanya kwa wakati huu peke yake tumefanya kama 80 mbili mbili katika kila wodi, na hizo si zile tulifanya wakati tuliingia. Nasema wakati huu wa in the last 3 months, miezi 3 iliyopita. Ukiangalia upande wa kilimo, hiyo nimekuambia, lakini pia tumeenda mbali. Gavana Wavinya akiwa mwenyekiti wa Kenya Water Institute aliweza katika taifa letu aliweza kuchukua watoto wengine akawachanganya na wengine kutoka across the country, wakawapeleka kule nchi ya Israel na wengine kule Uchina kusomea maneno ya kilimo. Hao waliporudi, baadhi yao hawajapata kazi. Sasa vile tumefanya raundi hii kupitia uongozi wake tumeweka hao vijana kupitia County Public Service Board wameajiliwa, ndio tukuwe na wale wataalamu wa kilimo katika ward extension, agricultural extension officers.
Yeah.
Saa hii wanatumwa na wengine walikuwa washatumwa.
Sasa hao ni wangapi?
So
Sasa sana sana hao ambao wametoka Israeli.
kila
Ni kama wangapi hivi wao kutoka kule?
na tathmini between 20 and 30 na watasaidia pakubwa sana.
Aha. Sasa hao watatosha, hizi wodi ni nyingi sana.
Ni 40, ni 40, lakini kwa sababu kuna wale tayari wako watoto.
Around 40. Ama moja ashike mbili mbili. Ya, kwa sababu nakuuliza hivi Mheshimiwa Mwangangi DG, kwa sababu ninajua kile kisomo ambacho wamepata kutoka Israeli.
Yes.
Na Israeli ukiangalia vizuri kiasilia ardhi yao imekuwa na ukame pia vile imeumbwa. Na inalingana sana na pahali maeneo mengi sana ya kule, ikiwa ni Machakos, maeneo mengine. Kwa hivyo hawa ni wale ambao wataweza kutengeneza mambo kirahisi tu hawa wataalamu. Na ndivyo unaona nimesisitiza hili kuwa hawa wataalamu ni wangapi, kwa sababu lazima wataweza kuleta revolution kubwa sana katika kule mashinani.
Yes.
Aha.
So ni around between 20 and 30.
Aha.
Lazima nizindanganye wanaotusikiliza ama wanaotutazama, niziwadanganye, lakini najua si chini ya 20.
Yeah. Okay.
Na hao watatumika pembe zote ya Machakos County, lakini niseme Bwana Kamau, Machakos ni ile wazungu wanaita both rural and urban county. Sasa si kila mahali wanahitaji agricultural extension officers, lakini hiyo si kumaanisha mahali popote wanatakikana wataenda.
Oh, okay.
Tuko na mikakati tunaendelea tuweze kuona ya kwamba watu wetu watafikiwa mahali wakulima wetu watafikiwa mahali popote waliko. Jambo lingine, ukiangalia the development partners wameongezeka zaidi kuliko vile tuliwapata. Ni kuna mambo Tatu muhimu. Kwanza, huwezi fanya kilimo ikiwa hakuna maji.
Yeah.
Ndio maana Gavana Wavinya alipokula kiapo na akatengeneza serikali yake, akaunda serikali yake. Jambo la kwanza upande wa kilimo ilikuwa ni kwanza lazima mkulima awe na ile fertilizer, awe na mbegu ya kulima, na pia tuangalilie ni jinsi gani wanaweza pata after wamepata fertilizer, wamepata, ni jinsi gani tutakuwa na njia ya kuwapea maji. So upande wa maji, wacha nianzie hapo, kwa sababu lazima uanzie na maji ndio uende kwa kule kwingine. Kwanza kuna ile data ambayo tulichukua ya wale watu ambao kwa kweli hawangejiweza wasiposaidika na maneno ya mbegu na ikiwezekana zaidi pia fertilizer.
Okay.
Tuliweza kuchukua hiyo data ya kaunti mzima tuko nayo saa hii.
Ya kaunti mzima. Aha.
Gavana Wavinya tuliweza kuajiri vijana karibu 450. Wakaenda kila tarafa, wakaenda kila maeneo yote ya wodi kuchukua hiyo data ya tujue ni wakulima wangapi tuko na wao na wanalima kilimo ya aina gani katika kaunti letu la Machakos, na tujue ni nani kabisa kabisa amezidiwa, hawezi pata kununua mbegu, hana huo uwezo.
Yeah.
So hao ndio Governor Wavinya aliangalia kwanza, akaona wale hawajiwezi, tuanzie na wao ndio tuweze kusonga mbele. So upande wa maji tuliweza, tulipoingia tu hivi, kuna mabawa ambayo yale tulifanya desilting, tukayatengeneza hizo dams wakati tu tulipoingia under ile Rapid Results Initiative RRI ya siku 100 katika ofisi. Na hizo miezi miwili iliyopita tumefanya mabwawa ya maji 80 kila wodi tukifanya mbili mbili. Hiyo itaongeza maji kwa sababu si ati ni mabwawa kidogo, ni size kubwa. Na ile inayopendeza sana, hizi si dams ambayo sisi Gavana Wavinya aliketi tu na serikali yake kusema tutaenda kufanya hii. Hii tulitembea akituongoza, yeye mwenyewe akiongoza hii maneno ya public participation ama kuuliza, kuwahusisha wananchi, yes.
Yeah. Kushirikisha wananchi.
Wakasema wao wenyewe wakasema priority yetu tunataka hii na hii na hii na hii. Sasa kuenda hapo ndio tukaenda tukakaa chini tukapanga, ndio tukatengeneza hayo mabwawa 80 ambayo tumetengeneza chini ya miezi miwili iliyopita.
Ah, yes.
Jambo la pili ni ile nilikuambia ya mbegu. Mbegu tulisaidia wale wakulima ambao hawana upato wa mapato ya kutosha. Ni wale tunasema wamefinyika kiuchumi. Na tuliweza kusaidia kila wodi, tulikuwa tunapeana packets to families 1,500 each ward. Hiyo ukipiga na the times 40 utapata ya kwamba hao ni wakulima wengi ambao wataenda kuzalisha chakula katika kaunti yetu. Jambo lingine ambao tumefanya ni
Hizi ni mbegu za mmea gani sasa?
maharagwe, mbegu kama za mahindi, kulikuwa pia na mtama depending on which region.
Okay. Okay.
So hiyo tumesaidika. Na kwanza tukaleta mashirika mengine other than county ya Machakos, tukaleta mashirika mengine kama Red Cross, hata even UN tuliweza kushirikiana na mashirika mengine ndio tuongeze hizi mbegu ndio watu wapate wengi.
Hili kwa sababu wengi sana ukisikia kahawa Machakos, sasa haiwezekani bwana. Sasa wewe uko hapa from the horse's mouth. Mambo ya kahawa, mpango huu wenu wa kahawa ni upi Mheshimiwa Mwangangi?
Kwanza kahawa ni ile inaitwa cash crop. Na Machakos kuna sub counties mbili ama no, si mbili, actually nne. Kuna Kathiani, kuna Matungulu, Kuna Kangundo na kuna Mwala ambazo zinakuza, kuna wakulima ambao wanakuza kahawa.
Zimekuwa zikikuza ama kuna kahawa tayari?
Zimekuwa lakini cooperatives zake zilikuwa zimekufa. Saa hii ndio zinajaribu kufufuliwa.
Ah, okay.
Na vile tumefanya, governor amekuwa akichampion sana revival, kwa sababu ni mmoja ya wale ambao wanatoka ile coffee growing areas, ile areas ambazo zinakuza kahawa. Na aliweza kunituma mimi mwenyewe Meru, ambayo tulienda ile conference ya kahawa na ilikuwa inaongozwa na naibu wa rais.
Yeah, nakumbuka.
Na hiyo mageuzi katika coffee sector, pia Machakos tuko ndani, lakini kama county government tumejaribu kwa wakati huu, mahali kulikuwa na shida ya uongozi katika cooperative zetu, tunawaambia fanyeni uchaguzi, na tunajaribu kuwasaidia. Kuwasaidia vipi? Ukiangalia SACCOs nyingi ambazo ni za kahawa ziko na madeni kubwa. Ukiangalia nyingi zinatumia stima. Ukiangalia nyingi ziko na shida ya uongozi. Ukiangalia nyingi hawana mahala pa kuuza ile kahawa other than ile historical, na tunajua tukiongea maneno ya historical tunamaanisha nini. So ile tumefanya wakati huu tunasaidia watu wakuwe hata watumie hata solar, renewable energy.
Okay.
Watumie solar na wa diversify, badala ya kuwa ni cooperative tu ya kahawa, tuone wanaweza nunua archery machines, waanze kusaidia wakulima na maneno ya kuku.
Yeah.
So gavana katika uongozi wake tumetembea nikaona some of these SACCOs vile zimekuwa transformed kutoka ile madeni kubwa ya stima ambayo tunatumia the main grid from the national, na wakisaidiwa na county kuweka maneno ya renewable energy, solar, vile kunakuwa na tofauti kubwa. Na even reviving those refurbishing those premises na kuinstall new machines za kuswaga kahawa. So tunajaribu juu chini, na very soon hatusimamii hapo kama county. We want our cooperatives to also market, because we are talking about liberalization. Tunaongea juu ya uchumi ambao si ule lazima uuzie hapa kwetu ndio iweze kuuzwa nje. Tunasaidia wakulima wetu pia through these cooperatives, wawe wanaweza ongea na South Korea, wanaweza ongea na nchi kama wale wananunua kahawa direct kutoka huku Marekani, ndio na tunawasaidia, wanatuma samples ndio tuone ya kwamba kahawa yetu imerudi mahali ilikuwa.
Okay.
Wakulima wetu vile walikuwa wanatengeneza pesa, wanaweza somesha, wanaweza fanya mambo mengi.
Okay.
Tujaribu juu chini kupitia uongozi wa gavana wetu Wavinya Ndeti tuone ya kwamba tumewarudisha pale.
Okay. Oh, okay. Lakini hayo ni maeneo machache sana umetaja kama manne, na ambayo umesema ni cash crop, eh?
Yes.
Sijui katika maeneo mengine, eneo pana la Machakos, wakulima hawa wengine watakuwa wanauza nini kutoka kwa mashamba yao?
Kuna mambo mengi. Ndio maana tuliweza kuleta hawa wataalamu ambao tunasema ni wataalamu wa kilimo ambao wameenda wamesomeshewa nchi kama ya Uchina, wamesomeshewa nchi kama ya kule Israel. Ndio maana tumewaleta sasa, ndio waende wasaidie wakulima wetu, hata wale wako katika zile sehemu tutaweza sema ni dryland.
Okay.
Wasomeshe ndio waone wakati huu mvua ikiwa kiasi hiki mtapanda hiki, iwaletee chakula na muweze kuuza.
Okay.
Mnaweza pia kudiversify other than kulima maharagwe na mahindi, pia muongeze kuku, muongeze nguruwe.